Watu wanane wamejeruhiwa baada ya kuangukiwa na kuta za nyumba ambapo kaya zaidi ya 200 zikikosa makazi kufuatia nyumba 158 kuezuliwa na upepo ulioambatana na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku mbili mfululizo katika vijiji vya Mboliboli, Kinyika na Mlowa wilayani Iringa. Tukio hilo limetokea katikati ya wiki hii mkoani humo baada ya mvua za masika kuanza kunyesha katika baadhi ya maeneo nchini. Tuungane na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kwa taarifa zaidi kutoka huko Iringa.
Mvua za masika zilizoanza kunyesha mkoani Iringa siku chache zilizopita zimeanza kuleta maafa, ambapo pamoja na kubomoa nyumba za kuishi pia zimezua mapaa ya madarasa 7 kwenye shule za msingi za Mlowa, Mboliboli na Kinyika na kusababisha wanafunzi zaidi ya 600 kusitisha masomo yao hadi madarasa yao yatakapoezekwa. Mwalimu Ali Barageshimani ni mkuu wa shule ya msingi Mboliboli.
Ni vyumba viwili vya madarasa likihusisha darasa la tatu na darasa la pili, ambalo darasa la tatu na wanafunzi 117 na darasa la pili wanafunzi 156 na kufanya jumla ya wanafunzi 273 watakaokosa masomo.
Wananchi wenyewe ambao wengi wao wamepoteza mali wanaeleza hali ilivyokuwa.
Mimi madhara yangu, nyumba yangu imebomoka kwa ukuta wa dirishani kwa kutokana na jirani yangu nyumba ilivyozuliwa na nani na upepo ukaja kugonga ukuta kwangu, ile nyumba ndani ule yale matofali yakaangukia ndani. Bahati nzuri hatukuwepo hicho chumba.
Mtoto akawa amebondwa bondwa na matofali, ikabidi nimpeleke hospitali kule akapata matibabu nikarudi. Lakini mpaka sasa vitu vyote vimeteketea, kuanzia mahindi, mpunga, kila kitu, magodoro. Na maana hata saa hizi mvua kama itarudi, endapo mimi kama itarudi, ina maana nitakuwa niko hatarini tena.
Kufuatia maafa hayo, katibu tawala wa wilaya ya Iringa Martin Mlwafu ameziagiza kamati za maafa za vijiji na kata kushirikiana na uongozi wa halmashauri kufanya tathmini kujua athari za uharibifu na kupanga mikakati ya kukarabati madarasa yaliyoezuliwa ili kunusuru wanafunzi wasiathirike kielimu.
Na mkijadili swala mhakikishe tathmini ya nyumba baada ya nyumba. Mtu ameharibikiwa na bati, mtu ameharibikiwa na mahindi, mtu ameharibikiwa na chote kile, na muwe na gharama zake. Wale wataalamu watakapokuja wa wilayani watakuja kuhakiki sasa hayo mambo.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Patrick Golwike, wananchi waliopoteza vyakula vyao wameandaliwa utaratibu wa kupatiwa misaada ya chakula na watalala kwenye madarasa wakati juhudi zaidi za kurejesha hali zao kimaisha zikiendelea. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.